Waga kanisani like tunaambiwa sasa waje waokovu wapya, yani watu waokoke, yani wale waamini wapya, alafu tunasema aya, fatisheni haya maneno haya, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako, sio mimi ni mwenye dhambi, nimeacha nini. So
Okay. Nimeelewa swali lako. Kwanza tutaangalia unaokoka kwa kukiri dhambi? Kwa sababu kwanza Mungu anajua kwamba unazo. Unamwambia ili iweje? Tutaangalia unakiri nini kwenye wokovu, sawa eh? Yeah. Ili kama umefika mahali unaambiwa waongoze watu sala ya toba. I just hiyo tutumie hiyo connotation, sala ya toba. Waongoze nini? Sababu unaweza ukafika sehemu watu wameokoka, unaambiwa hebu wafuatishe sala. Ujue hata wewe unasemaje. Si ndio eh? Usije ukawakilisha dhambi zao kwa sababu hawakoki kwa kujua wewe ni wenye dhambi. Walijua kabla hawajaja pale.
hapo hapo kwa kuongezea, na what about those who are hawana uwezo wa kuongea, like they are bubus,
Yeah, I'll deal with it today. Maybe we arrive there.
how do they confess?
Yeah. Umeona? Tutadili hata maana ya confess. Sababu usipojua maana huko mbele utapotea tu. Si unajua eh? Nasemaga hivi, kukosa maana ni kama kukosea maana ni kama kukosea mlango wa chumba. Huwezi kukosea mlango wa chumba ukapatia chumba, si ndio? Yeah. So it begin with what the meaning of confess. Sawa? Sawa? Ili baadaye tuangalie confess kufanyeje. Okay, kwa hiyo tukaangalia repentance is actually a change of mind. The way I used to take Jesus now is not how I used to, it's not how I take him now. Nilikuwa namchukulia kama mtoto wa fundi seremala. I use hiyo allegory kumaanisha Jews, just mtoto wa fundi seremala, lakini sasa hivi namchukua kama Bwana na Mwokozi wangu. That's metanoia. Si ndio eh? Si ndio? Ni sawa na unajua tunafanyaga metanoia kwenye maisha ya kawaida tu, which is I don't really like this example. Like unakutana na mtu kwa sababu umevaa ndala, labda ukavaa ndala au viatu vya kawaida tu na umevaa kawaida simple eh? Nini? Yebo yebo. Ukaingia kwenye nani kwenye bank. Alafu immediately wakikuona hivyo wanakuwa na idea kwamba wewe ni mtu gani. Sometimes they were wrong. So I remember this sister aliingia benki kwa sababu alikuwa amevaa kawaida sana. Actually hawakumpa priority. Yani alisumbuliwa, yani kama vile njoo, yani unajua kuna watu wengine ni wajinga kweli. Like huko kwenye alipoenda pale akataja jina, wakaingiza kwenye system jina lake, namba ya kitambulisho kuhakikisha, wakacheki sura na jina, kwa sura yenyewe jina la kwake. Sema wewe ndio mkurugenzi wa nani? Anasema ndio. Kwani vipi? Ghafla hali ya hewa ikabadilika, dada akachukuliwa akapelekwa VIP. Dada akakataa, sema kwa many abuse sasa hivi una treat. Unajua bana, watu walikuwa wanafanya nini? Wametubu. We thought you are a nobody, kumbe you are somebody. Actually that's not a good behavior. Believers should not do that, eh? Yeah. Usiwachukulie watu namna walivyo dress ndo unaanza kujudge everything. Kwa wakaanza kuona Akasema hapana, nihudumie hapa hapo, nitakaa kwenye foleni na watu wote. Yeah. Yule alikoma ubishi. Yes, siku nyingine akiapia wale, mchukueni yule mpelekeni kule. Sasa hivi akawa na response sasa with that. Mimi nilifanya kazi benki angalau kwa miezi 9 kabla ya kukimbia. Hiyo kwa hiyo hiyo ilikuwa ni metanoia moment kwa nani? Kwa yule. Mimi nimchukulia kama ni nobody, kumbe ni somebody. Umeelewa sasa maana metanoia? I change the way I perceive about you. Hiyo ndo original meaning when you are reading metanoia there. Kwa tusoma na mistari kadhaa like kwenye Mark 1:15, makumbuka eh? Na Matthew 12:41. Tukasoma na story ya yule mzee ambaye alitumwa watoto wake wawili. Mmoja akasema I will go na hakwenda. Mwingine akasema I won't, alafu asemaje? He repented and went. Umeona action eh? He went because he thought. He took time to say, what am I doing? Then he changed mind. Akaenda. Umeelewa eh? Tukakubaliana kwamba repentance is the response to message. Nakumbuka? Nakumbuka? Kwenye Matendo ya Mitume tulipita sermon kadhaa. Kwenye Acts 2 where who is this? Peter preached kuanzia mstari wa 16 kama sio 14, akaanza kuhubiri. Baadaye watu wakauliza, ndugu zetu tufanyeje? They are looking for a response to a message.
Kwenye 37, Acts 2:37 akasemaje? Now when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, Men and brethren, what shall we do? Tufanyeje ndugu zetu? Then Peter said unto them, repent. Repent about him. About who? About Jesus. Si ndio eh? Alafu akasemaje? And be baptized every one of you in the name of Christ, Jesus Christ, for what? For what? For remission of sin. Is remission of sin the effect? Yes, for remission of sin. And you shall receive the gift of Holy Ghost. Kila ambacho walikuwa wanaona. Si ndio eh? In the day of Pentecost, they saw people receiving the gift of Holy Ghost. Kwenye another sermon, kwenye chapter 3, Peter is preaching baada ya nani? Kiwete kutembea. Okay? Alipoanza kuhubiri akafika 19. Akawaambieje? Repent, 3:19. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted. Umeona sins again mentioned here? May be blotted. Sawa. Alipofika 5, another sermon ya Peter, anaongea na kwenye baraza Sanhedrin la Wayahudi, anasemaje? 5:31 anasemaje? He has God exalted with his right hand to be a prince and savior. Who is that? Jesus. Prince and savior. Actually, this prince is sawa na kuweka neno Lord. Sawa eh? The Lord and Savior. Asemaje? For to give repentance to Israel and forgiveness of sin. Mbona repentance and forgiveness of sins zimewekwa pamoja? Pay attention to that. Alafu Peter kwenye sermoni yake ya mwisho nyumbani kwa Kornelio alianza kuhubiri baada ya kufika nyumbani pale. Na angalia alichoongea kwa habari ya dhambi kwenye mstari wa 43, 10:43. Acts. Niko Acts tu pale. Matendo 10:43. Alisemaje? Him, who is that? Jesus has God exalted. Inafanana na alichosema pale kwenye 5:31, exalted. Mungu amemtukuza, sawa, kwa mkono wake wa kuume. Akasemaje? God has okay, sorry, nilikuwa nasema kitu kingine. To him, sorry. To him give all prophet. To Jesus, eh? All prophet, manabii wote wanashuhudia. That through his name. Si ndio eh? Kwa jina lake. Whosoever believe in him shall receive remission of sin. Kila aaminie atapokea ondoleo la dhambi. Okay. Amereplace aaminie na repentance. Umeelewa eh? Kwa Wayahudi alikuwa anawaambia repent because they had a negative mentality about Jesus. So repent means now change, take him as a Lord and Savior, okay? Sawa. Alipofika kwa Gentiles, he just told them believe. Okay? Believe the person I'm introducing to you, Jesus. Mpate nini? Remission of sin. Tutadili na maana ya remission. Sawa. Kwa Peter replaced repentance with believing. So when you are hearing the gospel for the first time, what are you going to do as a response? To believe. Si ndio eh? Kwa Peter alipokuwa anahubiria Wayahudi, aliwaambieje? They should repent. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo eh? Okay. Okay. Now, Paul alipokuwa anahubiri about salvation kwa yule mtu aliyekuwa mlinzi wa gereza walilokuwepo na wakiwa na Paulo, wakiwa na Sila, Acts 16 kwenye verse 31 alisemaje? Acts 16 verse 31. You can open that. Yule aliulizaje? Ndugu zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Is that a good question? What shall I do to be saved? This question received a simple answer. Kwa sababu ya simplicity yake, many people does not believe it. Imeandikwaje? Can you read for me? 31 asemaje?
Akamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Umeona eh? Mwamini Bwana Yesu. How many things should we do to get saved? How many things? Mambo mangapi unatakiwa kufanya? Yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? What's the activity for salvation? Just believe. Alimwambia just believe. Believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved and thy house. Actually, mtu mwingine anaweza akafikiri anamaanisha ukiamini utaokoka wewe, automatically nyumba yako itaokoka. No. It's actually if you believe and your house also believe, ndo ataokoka. Sababu haiwezekani unasema kwa mimi nikiokoka mke wangu na mke ameokoka. No. To everyone that believe, whosoever believeth. Mnakumbuka eh? Ni kwa kuamini. Practically alienda nyumbani kwake, he did what? He preached. Si ndio eh? Nyumbani kwa hiyo askari. He preached. What happened next? The whole house believed. Wakawa wameokoka. Now you see, salvation is by faith. Now remember my definition of faith. Trusting on two things. One, willingness and faithfulness to do. Second, capacity or ability to perform what he promised. So when it comes to salvation, is by faith. Now, when you use the word trust, you're actually putting trust to somebody else, not yourself. Unajua dunia hii ina mambo mengi sana. Tuna mahubiri mengi yanasema trust on yourself, trust on yourself, mpaka unashindwa kumtrust Mungu tena. Believe in yourself. I have never seen that in the Bible. Nimesoma Biblia zaidi ya mara ngapi? Sijaona hata sehemu moja inasema believe in yourself. Shida ni kwamba we brought a lot of inspirational talks into church. Like believe in yourself. Eh? And self-love is not selfish. Hata definition, grammatically you are wrong. Self-love is not selfish. What is that? The moment you mention the word love, you are considering another person. Because in love, there is sacrifice already. Wewe kuvaa nguo nzuri is not love, it's the responsibility to take care of yourself. I'm trying to love myself. Kula, acha kula uone. Utakufa. Na ukifa tunakuondoa juu ya uso wa nchi. Tunakuzika, tunakuambia umetoka mavumbini na mavumbini unaenda. Tunakusahau immediately. Na wanasema unajua pengo lake halitazibwa. Hata mwanya utazibwa. Usijidanganye kwamba duniani you are not irreplaceable. Hakuna kama mtu aina hiyo. Pengo lake halitazibwa. Wanakudanganya. Wanaziba haraka sana binadamu. Oh. Tena wanapata better than you. Pengo lake halitazibwa. Bora ungekuwa mwanya. Utazibwa. Anyway, so salvation is by faith. Si ndio eh? Okay. What was the mission of the coming of Christ? The angel spoke it well kwenye Matthew 1:21. Si ndio eh? Mathayo 1:21 inasemaje? Utamzaa mwana na utamwita jina lake nani? Yesu. Angalia alichosema. Maana ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Kwa nani anayeokoa watu kwa dhambi? Yesu. Ndiye atakaye, he shall save his people from their sin. So salvation is from sin. Eh? Wokovu, mtu akisema nimeokoka, hamaanishi nimepata gari. Anamaanisha shida ilikuwa ni dhambi. I'll explain a bit of that. Kwa sababu watu wengi wanafikiri salvation ni mambo mtambuka. I had this story like dada mmoja alikuwa anaenda uinjilisti, akasema nimeacha kwenda uinjilisti kwa sababu nikienda wakati mwingine naenda nataka kuwashuhudia wao, lakini wamenizidi maisha. Sasa nawaambieje? Ina maana anachohubiri ni maisha, sio wokovu.
Anaenda kusema hivi, unajua njoo kwa Yesu atakupa gari. Sasa mtu ana magari mawili, au atanisaidia kama alivyonisaidia mimi. Akusaidia nini? Yaani nimejenga nyumba. Sio injili hiyo. Hiyo ni hiyo, hata cockroach haokoki. It cannot save even a cockroach. When you go to preach, you are not preaching about yourself. You are preaching about him and what he has done. He shall save his people from their sin. Save is a Greek word sozo, S-O-Z-O, which is to deliver or to keep safe and sound, au to rescue from danger or destruction. Narudia tena. Sozo, S-O-Z-O, which is to save or to keep safe and sound, to rescue from danger and destruction. The question is, Yesu amekusave kwenye which kind of danger and destruction? Kwa hiyo anapoenda kule akijiona akimkuta mtu mwenye hela kuliko yeye hamuhubiri. Ina maana kuna shida kwenye anachokihubiri. Unapohubiri kitu ambacho tajiri apokei, maskini anapokea, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Uh-oh. Umenielewa ninachosema? Unapohubiri kitu maskini anaelewa, tajiri hawezi kupokea kwa sababu ameshavuka hiyo level ya kupokea hicho kitu, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Ukihubiria Wamasai wakaelewa, Wamarekani wakashindwa kuelewa, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo kila mtu anahitaji. Ukimhubiria singles wakaelewa, married hawaelewi, hiyo sio injili.
Mwalimu, shida inakuwa wapi kwenye wokovu?
Yeah.
Maana nadhani kuna ideology nyingi sana ambazo zipo sasa.
Yeah.
Ukisema umeokoka, kuna maswali mengi yanakuja, na moja kati ya common questions ambazo zinakuja ni umeokoka kupitia kanisa gani?
Yeah. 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 Kupitia kanisa gani? Actually, there is no mention on salvation as denomination. Si ndio? Salvation is purely the work of Christ, not the work of a denomination. Sawa, eh? It's not related to any denomination. It's not. It's not. Shida ni kwamba kuna watu wanaamini dhehebu lao ndo lina wokovu wa kweli. Kwa kweli. Hakuna dhehebu lenye wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli unapatikana kwa Yesu. Actually, I just checked. Watu ambao wako proud ya kwamba dhehebu lao lina wokovu wa kweli. I just checked in my Bible interpretation. Wengi hawana hata wokovu huo. Wana jitihada zao. Na jitihada sio wokovu. I'll show you later. Twende taratibu. So tukishaelewa definition, you can find it. It can be in different denominations. It's not denominational. It's not a work of denomination. There is not a denomination that died for you and I. It is Jesus who died. Sawa eh? Sawa. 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 Twende kidogo kwanza. Anasema hivi, he shall save his people from what? From their sin. Because the danger in salvation is what? Sin. Is poverty bad? Yes. But Jesus did not die so that you can be rich. Tuanzie hapo. Do you, okay. Sijasema Mungu hawezi kusaidia kuwa tajiri. I did not say, usimisquote. But I can tell you, some people don't believe in God and they are rich. So it's not exclusive. Until you have Jesus then you be rich. Huo ni uongo. Si ndio? So when you go to a certain rich person, una tumia ambaye hamwezi kwenda kumwambia. Okay. Dangote kaambia, unajua. Ndio maana huwa I read the flyers the churches and I say this is nonsense. Flyer unapeleka flyer kwa ajili ya kuwasababisha watu waokoke, zimejaa testimony za magari, za visa. Shit. I say that's a shit. Unajua shit? Ya S-H-I-T. Sio shit ya kulalia, sije ukachukua hiyo nzuri. Is that is a debt, ni uchafu. Umeweka kwamba tumekuja kanisani, kama ujiunge kanisa hili, nimepata gari.
Unaenda pale unapeleka ofisini kwa Mo asome ili aje kanisani kwenu. Umepata paso. You see, actually ukisoma hizo flyers unajua mentality ya hiyo church about salvation. Yani ukisoma actually ukienda local church sikiza testimonies. Ukisikiza unajua hawajui salvation. Testimonies of I got a car, I got since dada mmoja niwahi kuambia mfano mmoja. Dada mmoja alitoa hivi ni kwa juzi alisema niliambiwa okoka ili Mungu akupe mume. Na sisi ambao tumepewa na hatujaokoka hatuhitaji wokovu, maana wokovu ni kupata mume. Kwa hiyo akasema nataka kurudi nyuma kwa sababu sijapata. Arudi aache nini? Wokovu. So, wokovu wa kuacha ni wokovu gani kwanza huu? Nikamwambia hakuwahi kwenda mbele. Unataka kurudi nyuma kutokea wapi? You have never been preached the message that saves. Ulihubiriwa nini? Matango pori, makorokoro, uchafu. Hakuwahi kuokoka, ulijidanganya, ulidanganywa na kudanganyika. The message that saves is Jesus died for your sin. Believe in him so that you can be saved from the sin and the penalty of sin. That's the message. Hiyo Dangote anahitaji hiyo? Yes. Dangote can be rich, but if he wants salvation from sin, he needs Jesus. Si ndio? Si ndio? Na yule mtu ombaomba barabarani anahitaji hiyo? Yes, because if he needs salvation from his sin, he need what? Jesus. Masai kijijini anahitaji hiyo? Yes. Mtu aliyeko USA amekaa kwenye nini tower anahitaji hiyo? We all need salvation from sin by Jesus Christ. The message, that kind of message is cross-cultural, cross borders, cross statuses. Si ndio? Si ndio? Sasa unapowaambia watu nilikuja Dar es Salaam, unajua sikuwa na gari, lakini nilipompata Yesu nimepata gari. Alafu anapita mtu mwenye gari lake zito, alafu anaangalia gari yako mandorini kimechakaa balaa. Sema nilikuja kwa Yesu sikuwa na mke, alafu nimempata mke. Anapita ustadhi mmoja mwenye wake wangapi? Wanne, vicute balaa, na hawamsumbui. Wewe una Magdalena mmoja na amekukondesha, alafu unaita nini? Nilikuja kwa Yesu ili upate mke. Hivi ustadhi atakuja kweli kwa Yesu kwa sababu hiyo? Sasa your Jesus is very cheap. By the way, Jesus came where rich people are already there. So he did not die so that people can be rich. Angekuwa ameuza nyago msalabani. You are really dying for something I can get by my own efforts. Si ndio eh? Hebu imagine Yesu afe ili mtu awe tajiri. Wakati tayari kuna matajiri tena walikuwa wanamng'onga. Kijana mmoja tajiri akasema nifanye nini ni urithi ufalme wa mbinguni? Ikaandikwa kwa sababu alikuwa na mali mengi. Imagine that. Actually, Yesu alivyomchoka alimwambia uza mali zako. Na akamind akaondoka. You understand that? Sasa imagine Yesu anakutana anasema ukitaka kuokoka njoo kwangu ili uwe tajiri. Yesu angekuwa amefeli asubuhi sana. Like when it comes to salvation, you only need Jesus. You cannot get from your brother, your sister or whatever. Nobody can give you salvation except Jesus. Sio kama unaelewa eh? Ndio maana kwenye job description ya Yesu inaitwa he shall save his people from their sin. Underline that first before you talk about salvation to other people. Lazima unarrow the message into salvation from the danger called what? Sin. Sawa? Kwa hiyo tuika. Na hiyo Yesu peke yake anaweza akatoa hiyo. Angalia kwenye Acts 4:12. Naenda kumalizia hapa. Acts 4:12. Siangalie muda. Najitahidi kuwa mwaminifu. Okay, 4:12 inasemaje? Peter is also preaching here. Lakini hapa Peter hakutumia maneno repent, si ndio eh? Wala hakutumia remission of sin. Actually he used just saved. Angalia, neither is there salvation in any other. Unajua maana yake? Anaondoa mtu yeyote, kibwengo yoyote asiingilie kazi yake. Anasemaje? Neither, unasikia maneno, is salvation, is there salvation in any other. Kwa salvation iko ndani ya mtu, inapatikana kwa mtu mmoja tu. Anasemaje? For there is none other name under heaven given among men. Imekataliwa. Where we must be saved. Okay. Umeona name pale. So salvation is only found in the authority of Jesus, in the reputation of Jesus, or in what Jesus has done. Iko sawa? Ndio maana name pale. Kwa hiyo ngoja nikwambie, mimi na wewe, when it comes to salvation, we are not the co-saviors. Mwanadamu akijitahidi kujiokoa pamoja na Yesu, anaingilia kazi ya mtu mwingine. Ikifika swala la wokovu, what you contributed is your sin. Ulienda umechoka, ulihitaji nini? Mwokozi. Ni sawa na mtu anazama. Unajua various use of the word sozo, kuokoa. Unazama baharini, umekunywa vikombe vitano, wa niokoe, unaibuka, niokoe. Mtu anakuja anakuokoa, anasema tumejitahidi kuokoana. Yaani pale wakati unanishika na mimi nilijishika. Bahati yake nimeokoka. Ningekuchukua na kukurudisha katikati ya mto. Kwa sababu ulipokuwa unasema niokoe, you are showing what? Helplessness and hopelessness. When it comes to salvation, men are hopeless, men are helpless. They needed a soter, a savior. Walihitaji mtu mwenye capacity. Yesu hakuja kufa ili awe co-savior with us. Tuko pamoja hapo eh? Hakufa ili tusaidiane kujiokoa. Alikufa ili tufanye nini? Tusurrender. Na tunaimbaga nyimbo zingine. All to Jesus I surrender, and you have no surrendered. You are trying to help him. Hiyo ni many people have not surrendered. They are trying to be saved with Jesus. Together with Jesus we can. It's not. Alikuja kwa sababu ulikuwa hopeless. Hallelujah. Hivi mnaelewa kwanza au nawavuruga? So there is no salvation. The word salvation pale ni nomino ya saved. Greek word pale ni soteria. Soteria means soteria, S O T E R I A. Soteria means I'll let kwenye principle of Bible interpretation nitakuonyesha kwa nini natumia Kigiriki kidogo. Sawa eh? Ya kwa hiyo usichanganye sasa hivi. Soteria means deliverance, preservation, safety. So angalia vitu ambavyo viko. You deliver, you preserve, you keep safe. Ni kazi ya Mwokozi. Kwa hiyo deliver is to bring out of something, si ndio eh? Danger. Preserve maana yake make sure the danger should not continue to torture the person. Keep safe maana yake ensure the person is remain saved. Hiyo yote sio kazi ya Yesu. Hiyo ni kazi ya Yesu. Watu wengi wanajua Yesu anakuokoa alafu anajitahidi kutunza wokovu. Hiyo ni kimeo kingine, we shall deal with it later. Huo ndo ugonjwa wa Kigalatia. They were saved by faith, but they want to keep their salvation by what? By works. Wakristo wengi pia wanaweza wakawa wamekubaliana kwamba I have been delivered from my sin, but I have to keep up with God, not to lose it. Hicho ni kimeo kingine. They believe God delivered them, but they don't believe his ability to keep the saved. Uzuri ni kwamba Mungu hajakuachia uwanja wowote wa kushughulikia wokovu. I'll show you some scripture later. Sawa eh? Kwa hiyo it is to deliver and then to preserve and then to keep safe. Mimi ningekuwa wewe ningeandika haya maneno kwa sababu they are too good to be true.
So tumesema we are saved from what? Sin. Okay? Sawa. So constantly neno salvation from sin imekuwa ikitumika pia kumaanisha msamaha wa dhambi. Kwa mfano kwenye Luka 1:67 hadi 69, Luka 76 hadi 77, when Zacharias was prophesying wakati wa kuzaliwa kwa John the Baptist, alisemaje? And his father Zachariah was filled with the Holy Ghost and prophesied, saying, Blessed be the Lord God of Israel, for he has visited and redeemed his people and has raised up a horn of salvation. Umeona horn of salvation, eh? Horn of salvation for us in the house of servant David. And thou, child, shall be called the prophet of highest, for he shall go before the face of the Lord, prepare his ways. Huyo ni nani huyo? John the Baptist was to prepare the way for the Lord Jesus. Si ndio, eh? Angalia 77 inavyosemaje? To give knowledge of salvation unto his people by remission of their sin. Kwa another word for salvation is your sins are remitted. Okay? Tutaangalia baadaye kuremit ni kufanyeje. Sawa? To give knowledge of what? Salvation unto his people by remission of their sins. So salvation equals to remission of sins. Sasa the word remission inatumia the same Greek word with forgiveness. Aphesis. A P H E S I S. Aphesis. Sasa ngoja nikupe tafsiri ya walipo, kwa sababu the early manuscripts za Biblia ziliandikwa New Testament ziliandikwa lugha gani? New Testament iliandikwa kwenye lugha gani initially? New Testament Greek. Old Testament Hebrew. Sawa eh? Okay. Wakati mwingine kuelewa maana ya neno inabidi uende kwenye original, eh? Si ndio eh? Kwa sababu sasa hivi neno forgiveness inaweza ikatumika tofauti na ilivyomaanishwa wakati inaandikwa. Si ndio eh? Na nisema hivi, one of the basic question you ask kwenye Bible interpretation ni what did the author mean? Si ndio eh? Mwandishi alimaanisha nini? Sio ninachowaza mimi. Now the word remission or forgiveness is the Greek word aphesis. A P H E S I E S I S. Aphesis. A P H E Aphe A P H E alafu S I S, aphesis, which means, ngoja nisome remission uone ilivyo strong in Greek. Maana yake ni hii. Cha kwanza, release from bondage or imprisonment. Naomba niulize, what is the bondage in the context of sin? Ni sin, eh? Bondage. Sawa. So to be in sin itself is to be in the bondage. Sawa, eh? So forgive or remit is actually release from the bondage of sin. Sawa. Release from the bondage or imprisonment. In this context, it will be sin. The bondage. Sawa? Sawa? The forgiveness of sin. Aphesis, sin. Sawa? Maana ya pili ya remission au forgiveness ni pardon. Pardon mnafahamu? P A R P A R D O N. Pardon, eh? Sawa? Unajua maana pardon, eh? Eh? Ukimpardon maana sio pardon, sio tuzungumzii hiyo. Nikusamehe, nikusamehe. Yes, pardon of sins. Kwenye bracket imeandikwa letting them go as if they have never been committed. Letting them go as if they had never been committed. Actually, ina maelezo mengine mbele yake, remission of the penalty. Wow. Kwa Mungu akideal na sin, actually he remove you from the bondage of it. Sawa, eh? He pardon you as if you have never done anything wrong. Alafu it doesn't end there. He deal with the penalty of sin. Hiyo ndo maana inaitwa Evangelion. Nearly too good to be true. Sema, aha, Mungu umezidi kwa namna hiyo. Imagine he released you from the bondage of sin. Number one.
Number two, he pardon or he forgive you. He let them go as if you have never committed them. Hajasema you never committed, as if you have never committed them. It means he looks you as perfect, yet you are not. Hiyo ni uwezo wake wa kutazama tofauti, si ndio? Hata kama unajiona mwenye dhambi, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo, he has let them go as if you have never committed any. Hajaishia pale. He also deal with the penalty of sin.